Unaweza ukawa unajiuliza ni nini hasa chanzo cha jini mahaba kumwingilia mtu. Jini mahaba anaweza akawa mke au mme ambaye ni pepo. Na nataka nikwambie njia ambazo anazitumia adui kuingia, moja ya njia maarufu zaidi ni dhambi. Dhambi unazofanya, pengine kupitia uzinzi, kupitia tabia yoyote ovu mbele za Mungu. Maana yake ile ni tabia ambayo always inaweka ukuta kati yako wewe na Mungu. Na pale Mungu anapokosekana kwenye maisha yako, pepo na ufalme wa giza unakuwa na access na wewe. Lakini pia njia ya pili, unaweza ukawa wewe hujahusika kabisa. Kuna wakati mwingine majini mahaba au spiritual husband and spiritual wife yanapata uhalali kwako kwa sababu wazee wako wa nyuma waliabudu miungu, na hivyo basi walitengeneza njia ya kuzimu na nguvu za giza kwenye maisha yako. Biblia inazungumza kwa habari ya Maombolezo 5:7. Inazungumza, inasema baba zetu walitenda dhambi na sisi tunaishi katika maovu yao. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kilichofanyika zamani kina matokeo hata sasa. So kuna dhambi za kulisi ambazo zinampa uhalali adui kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo usifikiri kwamba pengine kuwa na jini mahaba ni kwa sababu tu umezini. Kuna wakati mwingine inaweza ikawa kwa sababu ya vitu vingine vya kwenye ukoo wako. Kuna watu waliabudu miungu, walitambika, walienda kwa waganga, walikuwa ni wachawi, walienda kuomba maroho ya kuwalinda, walienda kuomba maroho ili kuangamiza mtu fulani, na hiyo ilikuwa ni njia ya adui kuingia. Ndio maana shetani anapambana sana kuhakikisha kwamba analeta changamoto kwenye maisha yako na anakuonyesha direction kwamba nenda kwa mganga, kwa sababu kitendo cha kwenda kwa mganga, soma Isaya 31, kuomba ushauri tu, si mpaka utibiwe, tayari ni mlango wa adui kuingia.